Wanakuja ili muwasaidie kuwaficha wasionekane pale ambapo polisi wanawatafuta. Sasa sijui wanakuwa waonekani vipi, mnajua wenyewe. Wale wanaofanya hivyo wanajua wenyewe. Kuna wengine wanafika ili kuosha zile mali zilizoibiwa ili waweze kuzitumia bila kupata shida yoyote. Wako watuhumiwa wengi ambao tunapofuatilia na kuwapata tunawakuta kwa waganga wa kienyeji. Sasa niseme kwamba jeshi la polisi katika mkoa wa Mwanza, kwanza tunawahakikishia waganga wote ambao watatoa taarifa za kuwepo kwa watu wa aina hiyo kwenye shughuli zao. Wakati mwingine na kwa kiasi kikubwa tunafanikiwa sana, kwa sababu wapo waganga waaminifu na waadilifu wanaojua misingi ya kazi zao. Wale wahalifu wakifika wakijichanganya, mganga anajua afanye nini. Mimi nichukue nafasi kuwaomba, mhalifu wa aina hiyo akijichanganya kwako, nitatoa namba ya simu. Yaani akijichanganya tu, wewe mpe madawa pale, alafu zunguka nyuma, piga nini, ndani ya muda mfupi utaona jeshi la polisi, vijana wetu wanafika pale, wanachukua yule mtu, na wewe hawatakuhangaisha kamwe. Na ikitokea umetoa taarifa mtu amechukuliwa, alafu kaona kuna sintofahamu inaendelea kule, pengine ya baadhi ya askari wetu ambao si waaminifu, pia piga simu kwa mkuu wa polisi wa wilaya au mkuu wa polisi wa mkoa au mkuu wa upelelezi wa mkoa ambaye tutatoa namba zake za simu, ili na yule polisi ambaye naye ameingia kwenye janja janja kama hizo za mhalifu, ili naye aweze kuchukuliwa hatua kama yule mhalifu alienda pale kujificha. Viko vitendo vya kitapeli ambavyo vinafanyika kama vile kuhamasisha wafanyabiashara, wavuvi, wachimbaji wa madini na wengineo wenye uchu na tamaa za kupata mali za haraka haraka, kuwa ili kupata mali kwa mfano madini na mali nyingine nyingi na samaki wengi, wanatakiwa kujihusisha na imani za kishirikina. Matokeo yake ni kutendeka kwa vitendo vya kinyama na ukatili mkubwa katika jamii. Ndugu zangu, vitendo hivyo vinaleta taharuki kubwa katika jamii na kusababisha madhara kama vile mauaji ya wazee, watu wenye ulemavu wa ngozi na wengineo. Vitendo hivyo ambavyo si vya kiutu vinajenga taswira mbaya kwa nchi yetu dhidi ya mataifa mengine yaliyoendelea. Nimesema mwanzo hapo, watu wengine wanatushangaa. Kwa mfano, ukikaa na watu wa Ulaya na watu wa mataifa mengine ya nje, ukamwambia kwamba mtu anauawa anakatwa mkono kwa sababu tu yeye amezaliwa na ulemavu wa ngozi, wanashangaa kwamba ili mtu aweze kupata dhahabu nyingi kwenye machimbo ni lazima afanye vitendo kama hivyo. Wanatushangaa kwamba ukifanya vile mtu anaweza akapata mahindi mengi kwenye shamba, watu wanatushangaa. Wakati ili upate mazao bora, upate mazao ya kutosha kwenye shamba lako ni kuzingatia kilimo bora, si ndio jamani? Ili upate mavuno mengi ni kuzingatia kilimo bora. Uwe na vipimo vizuri, mvua zitanyesha lini, uweke mbolea ya kutosha, upalilie vizuri, uweke dawa za kuulia wadudu. Lakini wako watu ambao kwa kutumia ile karama ambayo wamepewa kwamba ni waganga, anatoka kwenye ile kazi yake anaingia kwenye uchonganishi kwenye jamii na kusababisha sintofahamu kubwa.
Pale kuna waganga matapeli, akifika pale anawekwa ndani ya nyumba, utakapomuuliza anasema wewe yanakuhusu nini? Na hao hao ndio wanaotoa ndaku za kipumbavu kwenda kudhuru maisha ya binadamu. Nadhani hilo linaeleweka. La pili, ningeomba mkuu Wa polisi wa mkoa, asante sana, na walioalika kikao hiki asante sana. Tunaomba baadhi ya waganga ambao wengine wako hapa elimu hawana.
Wale wa Magu sijawaona hapa, Sengerema hawaonekani, sijui wapi wapi, hawatajificha mbele ya serikali. Na sisi viongozi wa waganga wa tiba asilia hatutakubali, watoke waende zao, au tuachie tiba asilia tuitawale wenyewe. Ndugu zangu, mimi ni ombe tu kwamba kamanda, kuna siku tutakaa tutaongea ili kusudi hili tatizo Tanzania nzima liishe. Tupewe ushirikiano wa viongozi wa vyama ili tuwatafute wenyewe hawa watu wako wapi na wanafanya nini, watoke katika nchi hii na hii kitu itoweke mara moja. Kabla ya kuyasema hayo, mimi sinipumzike tu mheshimiwa.